Sasa ni heshima yangu mbele zenu na mbele za Mungu nimwalike mtumishi wa Mungu T Mwangi kutoka kule Nairobi, Kenya. Karibu sana na Mungu akubariki sana. Makofi yako tafadhali. Sikia makofi yao tena. Makofi dhaifu hao jamani, mpigie Yesu makofi ya shangwe. Karibu sana.
Bwana asifiwe. Praise the Lord. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Tanzania, praise the Lord.
Tanzania, Bwana asifiwe.
This is my first time in Dar es Salaam, so I expect a lot of love. Praise the Lord.
Kwa hiyo ni mara yangu ya kwanza ndani ya Dar es Salaam na natarajia upendo mwingi kutoka kwenu. Bwana Yesu asifiwe.
I want to acknowledge your bishop, the angel of the house, Bishop Rose.
Na nataka nimtambue askofu ambaye ni malaika wa nyumba hii ya ibada.
Yes, I called her the angel of the house
Ninamwita malaika wa nyumba hii ya ibada
because the Bible says in the book of Revelations
kwa sababu Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo
that I write to the angels in the seven churches.
kwamba naandikia malaika wa makanisa 7.
So when you have a pastor or a bishop, they are not just bishops, they are angels.
Kwa hiyo unapokuwa na wachungaji au maaskofu, sio tu maaskofu wachungaji, bali ni malaika.
Angels are messengers and they carry the message of God.
Kwa hiyo malaika ni wajumbe na wamebeba ujumbe wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
I want to appreciate all the guests that we have been invited together.
Na nataka niwathamini na kuwashukuru wageni wote tulioalikwa pamoja.
I want to appreciate the eldership of this church
Na nataka pia ni uheshimu uongozi wa kanisa hili
and the members and the young people of this church.
na washirika wote pamoja na vijana wa kanisa hili.
My name is Pastor T. Mwangi.
Na jina langu naitwa Mchungaji T Mwangi
I pastor a church called the Life Church International,
na nachunga kanisa naitwa Life Church International.
and I have a movement for revival called Truth Mentorship,
Na kuna mtembeo wa uamsho ambao unaitwa Truth Mentorship.
because I'm passionate about revival.
Kwa sababu nina shauku sana kuhusu uamsho.
I'm married to Claudia
Na nimeoa mwanamke anaitwa Claudia na nimebarikiwa na watoto wawili.
and I'm blessed with 2 children. Allow me to begin by saying
Sasa naomba niruhusu nianze kwa kusema hivi
there is a prophetic utterance
kwamba kuna tamko la kinabii
that there will be an East Africa revival.
kwamba kutakuwa na uamsho wa Afrika Mashariki.
That means Kenya, Uganda, Tanzania,
Inamaanisha Kenya, Uganda, Tanzania,
Sudan, Congo, Burundi, and Rwanda.
Sudan, Congo, Burundi na Rwanda.
There is a move of God that is coming.
Kuna mtembeo wa Mungu ambao unakuja,
And this revival will be carried by young people.
na huu uamsho utabebwa na vijana.
And so I want to believe that the statement in that meeting
Na nataka kuamini kwamba tamko katika hii mkutano
was not a coincidence, but we are entering a season of divine alignment.
haukuwa bahati mbaya, lakini tunaingia kwenye majira ya kuwekwa vizuri kimungu, na simba kabila ya Yuda
The Lion of Judah will begin to move again in East Africa,
ataanza kutembea tena Afrika Mashariki,
and our God will be lifted above every other god that has been exalted in East Africa.
na Mungu wetu atainuliwa kuliko miungu mingine yote ambayo kwa imeinuliwa katika Afrika Mashariki.
And so we will take time to understand what revival is, because after revival, something else is coming.
Kwa hiyo tutachukua muda kuelewa uamsho ni nini, kwa sababu baada ya uamsho kuna kitu kingine kinakuja,
It is called spiritual revolution.
kinaitwa mapinduzi ya kiroho.
Hallelujah. The Bible says that the kingdom of the world shall be the kingdom of God.
Haleluya. Biblia inasema kwamba ufalme wa ulimwengu huu utakuwa ufalme wa Mungu.
We have not yet seen revolutions.
Bado hatujaona mapinduzi,
We are about to see kingdom people, kingdom presidents, and the kingdom of God ruling over the kingdoms of the world.
tunaenda kuona watu wa ufalme, marais wa kifalme na ufalme wa Mungu ukitawala falme zote za ulimwengu.
Hallelujah.
Haleluya.
When I came in Tanzania, this is the word the Lord gave me.
Nilipokuja Tanzania, hii ndio neno ambalo Bwana alinipatia
My grace is apostolic.
kwamba neema yangu mimi ni ya kitume, na akaniambia
And he told me, I am moving the church into apostolic foundations.
ninalitoa kanisa kutoka katika misingi ya kitume,
I am now introducing doctrinal teachings
na sasa ninatambulisha fundisho
because I want to mature the church.
kwa sababu nataka nilikomaze kanisa.
That is what the Lord is saying.
Hiko ndicho Bwana alichoniambia.
So Tanzania, be ready for a lot of apostolic visitations,
Kwa hiyo Tanzania, kaa tayari kwa ajili ya kutembelewa kitume,
because your time to enter the next level has come.
kwa sababu muda kuingia kiwango kingine imewadia,
And that will be the level of establishment in doctrine.
na hiyo itakuwa ni kiwango cha kuthibitishwa na kuwekwa imara kifundisho.
The few time that I have,
Na katika muda mchache ambao ninao
allow me to talk about restoration.
sasa, niruhusu kuongelea kuhusu urejesho.
Allow me to talk about restoration.
Niruhusu kuongelea kuhusu urejesho.
And I want to talk about the four things that are in restoration.
Sasa nataka kuongelea kuhusu vitu vinne vilivyo ndani ya urejesho.
We need to understand that the word restoration
Inatupasa kuelewa kwamba neno urejesho
is a kingdom word.
ni neno la kifalme, na hiyo ni kukwambia kwamba watu wasioamini,
That is to tell you, non-believers, people that are not born again,
watu ambao hawajazaliwa mara ya pili,
they can never access restoration.
hawezi kufikia urejesho.
So this is a divine advantage
Kwa hiyo hii ni faida ya kiroho juu ya watoto wa Mungu.
over the children of God. In the name restoration, in that name restoration,
Katika hilo neno urejesho
we have the name recovery.
tuna neno kuchukua, kurudisha, kurudisha, kurudisha.
Recovery. Recovery. The Bible says in the book of 1 Samuel,
Biblia inasema katika kitabu cha Samuel wa kwanza na mstari sura 30, Biblia inasema
chapter number 30, the Bible says that David went to war
kwamba Daudi alienda vitani
and he was rejected by the Philistines.
na alikataliwa na Wafilisti.
And so when they came out of that rejected battle,
Kwa hiyo walipotoka katika ile vita aliyokataliwa,
they went back home to Ziklag.
wakaenda nyumbani Ziklag.
And the Bible says, as they got back home, the Amalekites had attacked them.
Na Biblia inasema walipofika nyumbani, Waamaleki wakawashambulia.
Now you need to understand, the Amalekites never fought fair.
Sasa imekupasa kuelewa, sasa Waamaleki hawakupigana kwa haki,
Because when the men had gone for war,
kwa sababu hao walipoenda vitani,
the Amalekites came and they attacked their wives, attacked their children, and they took them into captivity.
Waamaleki wakaja nyuma na wakawashambulia wake zao, wakawashambulia watoto wao na wakawachukua katika uteka.
And the Bible says that when David came back home,
Na Biblia inasema kwamba Daudi aliporudi nyumbani
he realized that his children and their wives and their property had been taken by the Amalekites.
akagundua kwamba watoto wake na wake zao na mali zao zilikuwa zimechukuliwa na Waamaleki.
And the Bible says the men that fought with David,
Na Biblia inasema kwamba wale watu waliopigana vita na Daudi
they wanted to stone David because their children had been taken out.
walitaka kumpiga mawe Daudi kwa sababu watoto wao walikuwa wamechukuliwa.
Remember, it is one thing
Kumbuka kwamba ni kitu kimoja
for you to fight with men,
kwa wewe kupigana na wanadamu, lakini kitu kingine tofauti
but it is another thing for the men that fight with you,
kwa watu waliopigana na wewe bega kwa bega,
for the men that fight with you
watu ambao wanapigana na wewe wakaanza kukupiga,
to begin to fight you. Because the men that used to fight with David,
kwa sababu wale watu walikuwa wanapigana pamoja na Daudi walitaka kumpiga mawe Daudi.
they wanted to stone David. And this is where David wrote,
Na hiki ndicho Daudi alipoandika, na akasema, ninainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi?
and he said, I lift my eyes unto the hills. Where cometh my help? My help comes from the Lord, the creator of the heavens and earth.
Msaada wangu unatoka kwa Bwana ambaye ni muumba wa mbingu na nchi.
Listen to me.
Naomba mnisikilize,
Even people that you fight with,
hata watu unaopigana pamoja nao wanaweza kuinuka kinyume na wewe,
they can rise against you. And that is the hardest battle.
na hiko ndicho vita ngumu kuliko zote.
The hardest battle is when your own brothers are fighting you.
Ni vita ngumu kuliko zote, ni kwamba ndugu zako wanapopigana na wewe.
The Bible says the Amalekites had attacked.
Biblia inasema kwamba Amaleki wakashambulia,
They had taken the properties of the children of Israel.
wakachukua mali za wana wa Israeli.
And the Bible says, and David sought the Lord.
Na Biblia inasema Daudi akamtafuta Bwana.
I came to tell somebody, in the midst of battle, there is only one that can fight our battles.
Nimekuja kumwambia mtu mmoja hapa kwamba katikati ya vita kuna mtu anaweza kupigana vita yetu.
He has never lost any battle.
Hajawahi kupoteza vita yoyote.
His name is Jehovah, the commander of the armies of heaven.
Jina lake anaitwa Jehova, ambaye ni kamanda wa majeshi ya mbinguni.
The Bible says David sought the Lord.
Biblia inasema Daudi akamtafuta Bwana.
There are people in battle today.
Kuna watu wako vitani leo.
There are people who are here, and the Have attacked.
Kuna watu wako hapa Na Waamaleki wamewashambulia.
They have attacked your family.
Wameshambulia familia yako.
They have attacked your life.
Wameshambulia maisha yako.
I want to encourage you to look unto heaven.
Nataka nikutie moyo uangalie mbingu.
Because men can never help you.
Kwa sababu wanadamu hawawezi kukusaidia.
The Bible says, the battle is mine, says the Lord.
Biblia inasema kwamba vita ni vya kwangu, asema Bwana majeshi.
When David went in that battle, he said unto Goliath,
Daudi alipoenda kwa hiyo vita, akamwambia Goliathi,
I come in the name of the Lord, the name that is above every name.
ninakuja kwa jina la Bwana, kwamba ambalo jina juu ya majina yote, ninakuja kwa jina la Bwana.
I come in the name of the Lord. The Bible says, and David sought the Lord,
Biblia inasema Daudi akamtafuta Bwana,
and the Lord told him,
na Bwana akamwambia kwamba wafuatilie
pursue and recover all.
na utarejesha vyote.
Kaya shataya bosataya. He said, pursue.
Anasema wafuatilie.
What does the name pursue mean?
Sasa kuwafuatilia inamaanisha nini?
Go and follow the Amalekites and recover all.
Kwamba nenda kwa wafuate wa Amaleki na rejesha vyote.
Pursue and recover all.
Wafuatilie na rejesha vyote.
Listen to me.
Naomba nisikize vizuri.
When the Lord intervenes in a matter,
Bwana akiingilia kati kwenye jambo fulani,
recovery is automatic.
kurejesha ni hapo hapo.
I know we are in Tanzania.
Najua tuko Tanzania.
I know we are near the sea.
Najua tuko karibu na bahari.
I know marine kingdom is a reality.
Najua kwamba ufalme wa kwenye maji ni halisia.
I know witchcraft is a reality.
Najua uchawi ni halisia.
But I came to declare, pursue and recover all.
Lakini nimekuja kutangaza kwamba fuatilia na rejesha vyote.
Whatever is in the wrong hands, whatever is in the wrong hands, I declare in the name of Jesus, may there be a recovery.
Chochote kilicho katika mikono isiyo sahihi, chochote kilicho katika mikono isiyo sahihi, ninatangaza kwa jina la Yesu, acha kuwa na kurejesha, kuwa na kurejesha, kuwa na kurejesha.
May there be a recovery. May there be a recovery. Allow me to say this.
Naomba niruhusu niseme hili.
The Bible says every good
Biblia inasema kwamba kila kilicho chema
and perfect gift
na zawadi iliyo kamilifu inatoka juu.
comes from above. Witches, they have nothing to give.
Wachawi hawana chochote cha kutoa.
Whatever they give is stolen goods.
Chochote wanachokitoa kimeibwa kutoka kwa watu.
Whatever witches offer,
Chochote wachawi wanachotoa
it is stolen goods.
kimeibiwa kwa mtu mwingine.
And in this season, I believe there will be a divine exchange.
Na katika majira haya ninaamini kwamba kutakuwa kuna mabadilishano ya kimungu.
There will be a divine exchange.
Kutakuwa kuna mabadilishano ya kimungu.
People will sit on their seats
Watu watakaa kwenye nafasi zao
and people will access their doors.
na watu watakubali milango yao.
Somebody lift up your hand, say, I hear you.
Mtu mmoja inua mkono wako, sema nakusikia.
The Lord said unto David, pursue
Bwana akamwambia Daudi, wafuatilie na rejesha vyote.
and recover all. If we had time,
Kama tungekuwa na muda wa kutosha,
we would have looked at the spirit of the Amalekites.
tungeangalia kuhusu roho ya Waamaleki,
Because it is a spirit.
kwa sababu hiyo ni roho.
It was the people that attacked Israel
Ni watu ambao ndio waliowashambulia wana wa Israeli
when they were coming from Egypt.
walipokuwa wanatokea Misri.
They are the ones that Moses went to the mountain and lifted his hands.
Na ndio hapo Musa alipoenda kwenye mlima akainua mikono yake.
Haman was an Amalekite.
Haman alikuwa ni Mwamaleki.
It is a spirit of death and destruction.
Hiyo ni roho ya uharibifu.
Hallelujah.
Haleluya.
It is a spirit of death and destruction.
Ni roho ya mauti na uharibifu.
The spirit of the Amalekites, it does not fight fairly.
Ni roho ya Waamaleki. Huwa haipigani kwa haki.
And I came to declare in Tanzania, anyone under an Amalekite spirit,
Na nimekuja kutangaza Tanzania kwamba yoyote aliye chini ya roho ya Amaleki,
any battle that is unfair,
kwamba vita yote ambayo sio ya haki,
any attack in your life that is unfair,
kwamba shambulio lolote lisilo la haki, nimekuja kutangaza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
I came to declare in the name of Jesus, in the name of Jesus, let the hand of the Amalekites be lifted over your life.
acha mikono ya Amaleki iondolewe kwenye maisha yako.
Tell your neighbor, neighbor, pursue and recover all.
Mwambie jirani, wafuatilie na rejesha vyote.
Look for another neighbor, tell that neighbor, neighbor, pursue and recover all.
Mwambie jirani mwingine, jirani, wafuatilie na rejesha vyote.
The second thing that is in
Kitu cha pili
that you find in this word,
ambao utakuta katika hili neno, neno la urejesho.
restoration.
It is the word recompense. Let me explain what recompense means.
Sasa ngoja nielezee neno fidia inamaanisha nini.
You're in the spirit, my brother. You're doing a good job. Recompense.
Fidia
It is payment for an act done to you. It is payment for an act done to you.
ni malipo kwa ajili ya tendo ambalo ulifanyiwa.
Meaning that if someone hired you and then fired you
Inamaanisha kama kuna mtu ambaye alikuajiri alafu akakufukuza
without following the procedure of the law,
pasipo kufuata mustakabali wa sheria,
they are supposed to compensate you.
wanatakiwa kukulipa fidia
In this kingdom, not only do we receive what was stolen,
katika ufalme huu, kwamba hatupokei tu kile kilichoibiwa,
it comes with a compensation
iko kitu kinakuja na fidia juu yake
for the days we suffered without those things.
katika siku tulizoteseka pasipo hivyo vitu.
This word recompense, it means you are being paid
Hili neno fidia inamaanisha unalipwa
for the season you suffered without the thing that was there.
kwa majira yote uliyoteseka pasipo kiko kitu kuwepo hapo.
The devil is in trouble.
Shetani yuko katika matatizo makubwa, na ndio maana Ayubu alipokea mara mbili.
That is why Job received double. It was a recompense because he suffered.
Ilikuwa ni fidia kwa sababu aliteseka.
So not only was he restored, but he was recompensated.
Sio tu alirejeshwa, lakini pia alilipwa fidia yake.
There are times you go to prayer and you are mad in the spirit and you begin to tell the devil, don't just return my goods, but return with an interest.
Kuna wakati unaenda kwenye maombi na una hasira rohoni na unaanza kumwambia shetani kwamba usirudishe tu mali zangu, rudisha na ukiwa na riba.
Is someone hearing me?
Sijui kuna mtu ananisikia.
The Bible says, from the days of John the Baptist, the kingdom suffereth violence.
Biblia inasema tangia siku za Yohana Mbatizaji kwamba ufalme wa Mungu unatekwa na nguvu.
We don't negotiate with the devil.
Huwa hatukuanagi makubaliano na shetani, hatukuagi makubaliano na shetani,
We don't negotiate with the devil. And whatever he has taken, he must return with a fine.
na chochote alichochukua lazima arudishe, na lazima arudishe, lazima kuwe na fidia.
There must be compensation. Hallelujah.
Haleluya.
The other word is restitution.
Kwamba jina lingine ni kwamba ni kitu ambacho kilichoibiwa kutoka kwa mmiliki, kitu kilichoibiwa kutoka kwa mmiliki.
Restitution. And it is now being brought back.
Sasa hivi sasa iko kitu kinarudishwa kwa mmiliki ambaye ni halali yake.
Something that was stolen and is being brought back.
Kitu ambacho kilichoibiwa na sasa kinarudishwa kwa mmiliki.
And now let me finish with the word.
Acha nimalizie na hili neno.
With the word now restoration.
Na acha nimalizie na hili neno urejesho.
And I want you to get this very clearly.
Na nataka hii uipate vizuri sana.
In the book of Joel
Katika kitabu cha Yoel
2:25 to 27,
ambayo ni sura ya pili mstari wa 25 mpaka 27, Biblia inasema
the Bible says, I will restore
kwamba nitarejesha
the ears that the cankerworm ate,
miaka ambayo iliyoliwa na madumadu
the chewing and the other locust ate.
na nzige na parari.
I want you to listen carefully.
Nataka usikize kwa makini.
God says, I will restore the ears.
Mungu anasema kwamba nitarejesha miaka.
He does not say, I will restore what the locust ate.
Asemi hivi kwamba nitarejesha kila madumadu alichokula.
He says, I will restore the ears.
Anasema nitarejesha miaka.
Oh, Jesus, may somebody get this revelation.
Sijui kuna mtu anapata ufunuo.
He does not restore the what.
Arejeshi kilichochukuliwa,
He restores the ears.
anarejesha miaka.
Because when there is an attack in your life,
Kwa sababu kunapokuwa na shambulio kwenye maisha yako,
it is always an attack on your time and season.
ni wakati ambao unakuwa shambulio katika majira yako na muda wako.
The devil may not attack open doors,
Shetani anaweza asishambulie milango iliyofunguka,
but he can attack the season of your open door.
lakini anaweza akashambulia majira ya milango yako iliyofunguka.
That is why the Bible says, I will restore the ears that the locust attacked your harvest.
Na ndio maana Biblia inasema nitarejesha miaka iliyoliwa na madumadu na nge.
There is a restoration of ears.
Kuna mrejesho wa miaka.
The devil attacks seasons.
Shetani anashambulia majira,
He attacks time.
anashambulia nyakati.
That is why when you are not born again, you are wasting time.
Na ndio maana Unapokuwa haujaokoka unapoteza muda ambao Mungu
But God has created man to live in time.
amemuumba mwanadamu ili aishi katika ndani ya muda.
The dealings of God
Kwa hiyo kushughulika kwa Mungu iko ndani ya muda.
are in time. That is why David said, Lord, help me to number my days.
Na ndio maana Daudi akasema kwa Bwana nisaidie ili kuhesabu siku zangu.
The Bible says, when Queen Vashti
Biblia inasema kwamba Malkia Vashti alipokuwa alionyesha tabia mbaya, mfalme
misbehaved, the king consulted men
akawaita watu
that understood time.
ambao walielewa nyakati na majira.
The men that advised the king
Watu wakamshauri mfalme, walikuwa ni waganga na wachawi.
were witches. Let me tell you, the greatest loss to a believer
Ngoja nikwambie kwamba hasara kubwa kwa muamini
is when you don't know the calendar of heaven
kwamba usipojua kalenda mbinguni kuhusu maisha yako,
concerning your life. You will live a frustrated life.
utaishi maisha ya kuchanganyikiwa.
And that is why once in a while,
Na ndo maana kwa wakati fulani
God will send a prophet
Mungu atatuma nabii kwako aje akwambie kile Mungu ambacho amekusudia kufanya ndani ya muda.
to come and tell you what God has purposed to do in time. Is someone hearing me?
Sijui kuna mtu anasikia mahali.
He says, I will restore the time.
Anasema nitarejesha nyakati.
I will restore the time.
Nitarejesha nyakati.
Now, how does God restore time?
Sasa Mungu anarejeshaje nyakati?
Two things, and then we pray.
Kuna vitu viwili. Alafu tuombe.
Number one, God can package, can compress harvest in one season.
Cha kwanza, Mungu anaweza akayakusanya mavuno yote ndani ya majira moja.
Let me explain.
Ngoja nielezee.
You have stayed 10 years without a child.
Umekaa miaka 10 pasipo mtoto.
God can open your womb and give you triplets.
Mungu anaweza akafungua tumbo lako akakupa mapacha watatu ndani ya uzao mmoja.
In one bath. You get 3 children in one time.
Unapata watoto watatu kwa wakati mmoja.
And naturally,
Na kimwili
maybe in those 3, 10 years,
kwamba hayo miaka 10 labda
you would have gotten children, 3 of them,
ungekuwa umepata watoto watatu wao,
organizing them according to family planning.
kwamba ungekuwa umewapanga kutokana na uzazi wa mpango.
So you get one and wait for 2 years.
Kwa hiyo unapata mmoja unasubiri miaka 2, unapata mwingine unasubiri miaka 2,
You get another and wait for 2 years. And after 10 years, you have 3 children.
na baada ya miaka 10 na watoto watatu.
So the Lord can decide
Sasa Mungu anaweza akatengeneza
to package that harvest
kwamba kufungasha hayo mavuno
and release it at once.
na anaachilia yote kwa pamoja.
The Bible says, every seventh year,
Biblia inasema kila mwaka wa 7 Israel
Israel was supposed to leave the land bare, no farming.
ilikuwa inatakiwa kupumzisha ardhi pasipo kuilima.
But the Lord gave them double harvest in the sixth year,
Lakini Bwana akawapa mavuno mara mbili katika mwaka wa 6,
so that the year they never planted,
ili ule mwaka ambao hawajapanda wakapata mavuno mara mbili.
they got double harvest. There is a system in Zion
Kwa hiyo kuna mfumo katika Sayuni
where God can compress a season in one season.
kwamba Mungu anaweza kabananisha majira moja katika majira mengine,
And men that looked like they were ahead of you,
na wale watu waliokuwa wanaonekana wako mbele yako
in one season you are lifted in harvest.
ndani ya mavuno na majira moja unainuliwa katika mavuno,
And all of you, 10 years later, you're in the same level.
na katika miaka 10 wote mnakuta mko kiwango kimoja.
That is how God restores time.
Na hivyo ndivyo Mungu anarejesha nyakati.
That is how God restores time.
Ndivyo Mungu anavyorejesha nyakati.
I declare over somebody here, may there be a compression of season.
Ninatangaza juu ya mtu mmoja hapa, acha kuwe na mfunganisho wa majira.
Oh Lord, may there be a compression of season.
Bwana kuwe na kufungashwa kwa majira yote.
May the Lord compress your season into one season.
Acha Bwana afungashe majira yako yote katika majira moja.
May you enter a time
Uingie katika nyakati
of double harvest
ukiwa umevuna mavuno mara mbili
for the time you get no harvest.
katika muda ambao hukuwa na mavuno.
May you enter a time of double doors opening for the days where no doors open.
Uingie katika nyakati kwamba milango inafunguka mara mbili katika siku ambapo hakuna mlango uliofunguka.
Somebody say amen.
Mtu mmoja sema amen.
See Seasons can be compressed.
Kwa hiyo majira yote yanafungashwa kwa pamoja.
I say seasons can be compressed.
Nasema majira yote yanafungashwa kwa pamoja.
You are not disadvantaged.
Jamani, wewe sio mtu ambaye hauna faida yoyote.
Continue waiting on the Lord.
Endelea kumngojea Bwana.
The second thing that God can do
Sasa kitu cha pili ambacho Bwana anaweza kufanya
is introduction of Kairos. Somebody say Kairos.
kwamba ni kutambulishwa kwa Kairos. Kila mtu sema Kairos.
Somebody say Kairos.
Mtu mmoja sema Kairos.
Shout Kairos.
Piga kelele sema Kairos.
Say Kairos.
Sema Kairos.
Now, when you have an apostolic visitation, you will learn a few deep things.
Sasa unapotembelewa kitume utajifunza vitu viwili vitatu.
There is the time of man and the time of God.
Kuna muda wa mwanadamu na muda wa Mungu.
The time of man has minutes, seconds, hours, months, years.
Muda wa mwanadamu una dakika, sekunde, masaa, miaka na miezi.
We call it Chronos. Somebody say Chronos.
Tunaita Chronos. Mtu mmoja sema Chronos.
Somebody say Chronos.
Mtu mmoja sema Chronos.
And according to the time of man,
Sasa kutokana na muda wa mwanadamu, hii Chronos
this Chronos, it comes with disadvantages.
inakuja na baadhi ya vitu ambavyo si faida.
You see, Abraham, according to the time of man,
Unaona Ibrahim, kutokana na muda wa mwanadamu
he was disadvantaged
alikuwa ni mtu ambaye anakosa vitu fulani,
because he could not get a child.
kwa sababu alikuwa hawezi kupata mtoto.
Not only was the wife barren,
Sio tu kwamba mke wake alikuwa tasa peke yake,
but when Abraham reached 99 years,
lakini Ibrahim alipofika miaka 99
he knew medically he cannot deliver.
alijua kimatibabu hawezi kumpa mwanamke mimba.
So time disadvantaged him.
Kwa hiyo ule muda ukamkosesha vitu fulani.
Someone might look at me
Kwa mtu anaweza akaniangalia mimi na akaniambia, mchungaji,
and tell me, Pastor, I am too old, I can't go to school.
mimi ni mzee mno, siwezi kwenda shule,
But how I wish I had education.
lakini natamani ningekuwa na tukio namna hiyo.
There are things that we don't have
Kuna vitu ambavyo hatuna
because of the disadvantage of time.
kwa sababu ya muda unavyotukosesha, lakini Mungu
But when God is restoring men,
akiwa anarejesha wanadamu
he has the power to stop the realities of time
ana nguvu ya kusitisha uhalisia wa muda,
and introduce his time
na anaweza kutambulisha muda wake mwenyewe katika muda wa mwanadamu.
in the time of man. That is why the Bible says in the book of Genesis 18
Na ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo 18 kwamba Mungu akamtembelea Ibrahim na akamwambia Ibrahim
that God visited Abraham and said to Abraham, I will visit you according to the time of life.
kwamba nitakutembelea kutokana na muda wa nyakati za maisha.
And next year, such a time,
Na katika kitu kingine katika muda huo kwamba mke wako Sara atapata mtoto.
your wife Sarah shall be with a child. What happened?
Nini kilichotokea?
The time of God suspended the reality of the time of man.
Kwamba muda wa Mungu ukasitisha uhalisia wa muda wa mwanadamu, na kulikuwa na mtoto amezaliwa na mwanamke ambaye alikuwa na miaka 90, ambaye mwanaume alikuwa na miaka 99.
And there was a child born by a woman who was 90 years and a man that was 99. I sense in the spirit there will be a suspension of time
Ninaona katika roho kutakuwa na kusitishwa kwa muda kutoka kwenye vitu vya Mungu,
for the things of God to happen in the life of a man.
na vitatokea kwenye maisha ya mwanadamu na katika ni majira.
In this season, may there be an interception.
Acha kuwa na kuingilia kati, acha Bwana asitishe uhalisia wa muda.
May the Lord stop the reality of time. Listen, if you are a good Bible student,
Sikiliza hii. Kama wewe ni mwanafunzi mzuri wa Biblia,
after Genesis 18,
baada ya Mwanzo sura ya 18
Genesis 19 is the story of Lot.
na Mwanzo 19 ni story ya Rutu,
Genesis 20,
na Mwanzo 20
the Bible says, and Abraham
Biblia inasema Ibrahim
went to a king,
akaenda kwa mfalme, na mfalme
and the king wanted to snatch Abraham's wife.
alitaka kupokonya mke wa Ibrahim.
How do you compete with a 90-year-old woman?
Sasa unawezaje kushindana na mwanamke mwenye miaka 90?
That a king wants to snatch a 90-year-old woman.
Na mfalme alitaka kuiba mwanamke wa miaka 90.
But in Genesis 18,
Lakini katika Mwanzo 18,
the time of life
Sasa huu nyakati za maisha haya
had interfered
yalikuwa yameingilia kati na maisha ya Sara,
with the life of Sarah. When the time of man was suspended,
kwamba ule muda wa mwanadamu uliposimamishwa,
even her youthfulness was agitated.
hata ule ujana wake ukainuliwa tena.
How can a king compete with a 99 year
Na mfalme inawezekanaje akashindana na mtu wa miaka 90 juu ya mwanamke wa miaka 90?
over a 90-year-old woman? Genesis 18, the time of life had appeared,
Na Mwanzo 18 kwamba kuna muda wa maisha ulikuwa umetokea na chochote kilikuwa ambacho hakiwezekani katika muda wa mwanadamu
and anything that was impossible in the time of man was began to happen in the time of God.
kikaanza kutokea katika muda wa Mungu.
I release someone today into the time of God.
Ninamwachilia mtu mmoja leo katika muda wa Mungu,
Whatever cannot happen in the time of man,
chochote ambacho hakiwezi kutokea kwenye muda wa mwanadamu, ninatangaza
I declare, as Caleb said,
kwamba kama inavyosema
at the age of 80,
katika mwaka wa 80 bado mimi nina nguvu kama nilivyokuwa na miaka 40,
I am still as strong as I was when I was 40. Give me this mountain. I came to declare to somebody, the time of man will not limit you from accomplishing the purposes of God.
kwamba nimekuja kutangaza kwa mtu mmoja kwamba muda wa mwanadamu hautakuzuia tena ili kutimiza makusudi ya Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
There are times you go to war.
Kuna muda unaenda kwenda kufanya kazi.
Joshua realized God has given me victory today,
Joshua aligundua kwamba Mungu amenipatia ushindi leo
and time is becoming a disadvantage
na muda unataka kunikosesha vitu,
because the movement of the sun
kwa sababu kutembea kwa jua
is what controls time.
ndio unaotawala muda.
Joshua knew my victory is not tomorrow.
Na Yoshua akajua kwamba ushindi wangu sio kesho, ushindi wangu ni leo.
My victory is today. And he told the element that controlled time.
Na akasema kila kitu kinachotawala muda, akasema wewe jua, wewe jua, subiri hapo hapo, ushindi wangu ni leo.
He said, oh sun, stand there. My victory is today. There is a time you know that time cannot work against you.
Kuna muda unajua kwamba muda hauwezi kufanya kinyume na wewe,
And you command the elements of time and tell them, I must win today.
na unaamuru vitu vya muda na utaviambia lazima nishinde leo,
My miracle cannot be postponed.
kwamba muujiza wangu hauwezi kuahirishwa, lazima muujiza uje leo.
It must be today. Oh, ye sun, stand there.
Wewe jua, simama hapo hapo.
And the Bible says, for the first time, God heard and obeyed the voice of a man.
Na Biblia inasema kwa mara ya kwanza Mungu akasikia na akatii sauti ya mwanadamu.
That man knew the promises of God upon his life.
Huyo jamaa alijua ahadi za Bwana ambazo zinaleta uzima.
I refuse to postpone my victory.
Nasema nakataa kuahirisha ushindi wangu.
I refuse to postpone my victory.
Nakataa kuahirisha ushindi wangu.
Whatever the Lord has ordained for this month, I shall have access of it in the name of Jesus.
Chochote Bwana amekiweka kwa jina huyu mtu, nitakifikia katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hapa tutaomba maombi kali.
We shall pray a very strong prayer.
Wakati wa kukubaliana na ibilisi unakwisha.
Time to negotiate with the devil is over.
Ni wakati wa kuinuka na imani, na wakati wa kusema Jehova, tunajua mambo uliotutabiria, tunajua mambo uliotuahidi.
It is time to rise with faith. And it's time to say, Jehovah, we know the things you prophesied. You know the things you promised us.
Jua simama, lazima tupate ushindi.
When you stand still until we get our victory.
The final thing,
Kitu cha mwisho.
the final thing, when God is restoring time,
Kitu cha mwisho. Mungu anaporejesha nyakati,
he introduces man to a new season.
anamtambulisha mwanadamu kwenye majira mapya.
Listen, the Bible says that I will put a new song in your mouth.
Sikiliza vizuri. Biblia inasema ataweka wimbo mpya kinywani mwako.
In Bible days,
Katika siku za Biblia, nyimbo
songs used to be a sound of response to a season.
zilikuwa ni mdundo ambao unaitikia majira.
So when a season comes, there is a sound.
Kwa hiyo kunapokuwa na majira kuna wimbo unatokea.
Even in Africa, we have wedding songs.
Hata Afrika tuna nyimbo za harusi,
We have burial songs.
tuna nyimbo za mazishi,
And then we have songs of celebration.
alafu tuna nyimbo za kusherehekea.
Now, the Lord cannot put a mourning song in your mouth.
Sasa Bwana aweza kaleta wimbo wa huzuni kwenye kinywa chako.
That is why the Bible says, Sorrow may endure for a night,
Kwamba Biblia inasema kwamba huzuni inaweza ikakaa kwa usiku,
but joy cometh in the morning.
lakini furaha inakuja asubuhi.
At that break of dawn.
Katika kula kupambazuka kwa jua.
Listen, the reason why it comes in the morning,
Sababu gani inakuja asubuhi?
because during the morning time,
Kwa sababu wakati wa asubuhi
there is always war between darkness and light.
mara zote kuna ukuta kati ya giza na nuru.
At around 5,
Na katika saa 11 hivi
the sun rises to conquer the darkness.
kwamba jua huwa linachomoza ili kutawala giza.
That's why the Bible says mourning may endure for a night.
Na ndio maana Biblia inasema huzuni inaweza kukaa kwa usiku,
Mourning can only stay in the dark days of your life.
kwamba huzuni inaweza kukaa tu katika siku za giza za maisha yako, lakini jua likianza kuchomoza,
But when the sun begins to rise, no matter the intensity of darkness, darkness must bow.
haijalishi uzito wa giza hilo, lazima giza lisujudu.
And as darkness is bowing, you know you are entering a new season.
Na kama giza inavyosujudu, unajua unaingia majira mapya.
And in that season, you can only release a new sound.
Na katika majira hayo wewe unaenda kuachilia wimbo mpya, kwa sababu Bwana
Because the Lord has turned my mourning into joy.
amegeuza huzuni yangu na kuwa furaha.
Only songs of jubilation can be heard at that hour.
Katika nyimbo za kusherehekea zinasikika katika masaa hayo.
May the Lord release a new sound in the tongue of a person that has been mourning.
Bwana aachilia wimbo mpya katika maisha watu walikuwa wanahuzunika.
Wacha Mungu aachilie sauti.
Let God release a sound.
Tulia, ni tabiri sasa kidogo tu. Nasema Mungu aachilie sauti kwa kila kinywa ambacho kimekuwa kikiugua na kulia. Wacha Mungu aachilie sauti, sauti ya furaha, na wacha Mungu aachilie wimbo mpya ndani ya maisha ya mtu. Nimekuja kutangaza ya kwamba tunaingia nyakati za urejesho, nyakati za urejesho. Hautazuiwa, hakuna ukuta utakaosimama mbele yako. Kila kizuizi kinaondolewa sasa, kila kizuizi kinaondolewa sasa. Tunatangaza mwezi huu wa 6 kutakuwa na miujiza, watu watakuwa restored, kutakuwa na urejesho. People will be restored.
Watu watarejeshwa.
Watu watarejeshwa. People will be restored.
Watu watarejeshwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wacha ni invite bishop akuje atuongoze katika maombi. Inua mikono yako sasa. Na hisi ya kwamba kuna nguvu ambazo zinatembea mahala hapa. Kuna watu wanatolewa katika mashimo, watu wanapanguzwa machozi, vilio vinamalizika, watu majira yanabadilika katika anga ya kiroho. Kuna kitu kinatendeka ndani ya maisha ya watu.
Rakasakata makorebe seketaba. Riboko sakata makoribaka. Ni majira mapya.